Mimi ni mzima. Waswahili wanasema mzima kama kigongo ama mzima kama ngarange za mvule, lakini mimi ni mzima tena ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namfurahia Yesu wangu kwa sababu bila yeye mimi sijui ningekuwa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kama si yeye, hata wewe hujui ungekuwa namna gani. Bwana asifiwe. So today ningetaka tuangalie neno la Bwana na ujumbe wa siku ya leo unasema different types of prayers. Different types of prayers. Sio different types of prayers tu, different types of prayers of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Different types of prayers of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Yaani aina za maombi ya Yesu Kristo. Yesu Kristo alipokuwa dunia hii alikuwa ni mtu mwombezi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni mtu wa maombi. Namuita mtu kwa sababu Biblia inasema alikuwa 100% mwanadamu wakati alikuwa dunia hii na alikuwa 100% Mungu. Hakuna asilimia ambayo ilitolewa hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza sema kwamba akipigwa msumari pale Calvary hakusikia uchungu. Alikuwa mwanadamu. Alikuja ndiye asikie uchungu ile ambayo unasikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. So unapopitia mambo fulani, yeye anahisi, anayasikia. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tutaangalia aina mbalimbali ama aina za maombi ya Yesu Kristo. Nimekwisha kusema kwamba Yesu Kristo akiwa dunia hii alikuwa ni mtu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa ni mtu wa maombi. Kwa utangulizi, ningetaka tuangalie, nilisahau machi yangu leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa utangulizi, ningetaka tuangalie kitabu cha Waibrania.
Enda ufungue, si ndio hiyo?
Kitabu cha Waibrania mlango wa 5 mstari wa 7.
Nipe kifunguo.
Bwana Yesu asifiwe.
Kaa hapo ushike.
The book of Hebrews chapter 5 verse 7.
Kaa hapo ushike.
The book of Hebrews chapter 5 verse 7.
Vizuri.
Chapter 5 verse 7. Naomba tufungue pale. Chapter 5 verse 7. Biblia inasema katika siku za maisha ya Yesu, siku za Yesu hapa duniani, maisha ya Yesu hapa duniani, alimtolea maombi na dua. Alimtolea nani? Alimtolea Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Alimtolea maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, yeye awezaye kumwokoa na mauti. Naye Mungu akamsikia kwa sababu ya kutii kwake kwa unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba Mungu alikuwa, yani Mungu wetu Yesu Kristo alikuwa ni mtu mnyenyekevu. Ndio maana Mungu akasikia maombi yake. Bwana Yesu asifiwe. Nasema alikuwa mtu wa maombi ambaye alikuwa anamuomba Mungu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kila dakika alikuwa anamuomba Mungu. Ndio maana Biblia inasema hapa katika siku za maisha ya Yesu Kristo hapa duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Alimtolea maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, yeye awezaye kumwokoa na mauti. Haya ni maombi ambaye aliomba sana wakati Yesu Kristo alikuwa anakaribia kwenda kufa. Bwana Yesu asifiwe. Pale msalabani alikuwa anajua lile ambalo limenileta dunia hii ni kwenda kukufia wale ambao nahitaji wafike katika ile kingdom ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana nasema hapa tena, Biblia inasema kwamba Mungu alimsikia. Asifiwe. Yeye awezaye kumwokoa na mauti. Tuko na mmoja pekee, Yesu Kristo akiwa mwana wa Mungu, alijua kwamba atakayemwokoa kutoka kwa mauti ni yule ambaye ni Mungu mtakatifu ambaye aishie juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inaendelea kusema kwamba naye Mungu akamsikia kwa sababu ya kutii kwake kwa unyenyekevu.
Sikiza, Mungu alisikia Yesu maombi yake kwa sababu ya kutii. Alikuwa obedient. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni mtu wa kutii. Tena Biblia inaendelea kusema kwamba alikuwa mtu mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu moja ama mambo mawili ambayo yanafanya maombi yako yasikizwe, lazima uwe mtu wa kutii. Ukalitii neno la Mungu, usije ukafanya sarakasi na unaenda kumuomba Mungu ukafikiria maombi yako yatajibiwa. Biblia inasema kwamba kutoka kitabu cha Yohana sijui ni 9:31. Bwana asifiwe. Inasema Mungu asikii maombi ya mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe unajifanya umeokoka na unatenda dhambi, unarudi kwa Mungu, Mungu akusikii. Biblia inasema kutoka kitabu cha Isaia, sitakusikia. Inasema kwamba njoo tusemezane, ndio tukaweze kusikia maombi yako, maana mikono yako imejaa damu. Bwana Yesu asifiwe. Njoo uombe msamaha, njoo nikuoshe. Bwana Yesu asifiwe, ndio nikaweze kusikia maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie tena katika hilo hali ya utangulizi, tuangalie katika kitabu cha Luka. Luka 22, tusome kuanzia mstari wa 39. Luka 22 kuanzia mstari wa 39. Luka 22 kuanzia mstari wa 39. Narudia ndio kila mtu afike. Biblia inasema hivi katika mstari wa 39. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Mungu akalibariki neno lake. Bwana asifiwe. Nisije nikaongea yaliyo yangu, e Mungu wangu, bali niongee yanayotoka katika kiti cha enzi. Bwana asifiwe. Nimekumbuka sikuomba. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio Mungu akanitumie kama chombo. Mungu akanitumie nisije nikayaongea kama mwanadamu, lakini niongee kama mwanadamu yale yatokayo katika kiti chake pale mbinguni. Amina. Biblia inasema hivi mstari wa 39. Yesu akatoka akaenda kwenye mlima wa Mizeituni. Hii ni wakati ambapo Yesu alikuwa anajua kwamba saa yangu imefika na hakuna chochote ambacho alikuwa afanye, kwa sababu lengo hili ndilo lilimfanya akateremka dunia hii, akaenda katika pale mlima wa Mizeituni, na hapo ndio Yesu alikuwa anaenda kila wakati akiomba. Wewe kila wakati unaendanga kuomba wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaombanga wapi? Bwana Yesu asifiwe. Unapoamuka kuna masaa unajiwekea ya kuomba. Kuna wakati unasema ni wakati wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Mungu wetu ambaye ni muumba wa dunia, muumba wa mbingu na kila kitu, anashikilia nchi na anaenda katika mlima wa Mizeituni kama ilivyo kawaida yake. Umesikia hayo maneno? Biblia inasema kama ilivyo kawaida. Yaani alikuwa ni mtu wa maombi, alikuwa anaona hatari mbele, anaomba. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo ambaye anataka kushinda katika ulimwengu wa kiroho na ushinde katika ulimwengu huu tunaona, lazima asiwe Mkristo wa kawaida, lazima awe ni mtu wa maombi. Biblia inasema kwamba kama ilikuwa kawaida yake, alikuwa anaenda kwa kuomba. Bwana asifiwe, katika mlima wa Mizeituni, nao wanafunzi wake wakamfuata. Mstari wa 40 inasema hivi, wapendwa, walipofika huko akawaambia wanafunzi wake, ombeni msije mkaingia majaribuni. Alikuwa anawaonya. Hata siku ya leo Wakristo wenzangu tunaonywa, ombeni usije ukaingia katika majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Acha kufanya mambo hivi hivi. Dunia imegeuka, imeangalia chini. Bwana Yesu asifiwe. Usipoomba, mimi na wewe tusipoomba, basi tutaangamia. Maana shetani si mwanadamu, na mnajua hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na mnajua lengo la Yesu Kristo kuja dunia hii ndio hili anaombea hapa, na mnajua lengo ambalo shetani ako nalo, mnalijua ni gani? Sitaki kurudia. Bwana Yesu asifiwe. Usipokuwa mtu wa maombi kila wakati, basi na wewe utaangamia, maana shetani hataki kuona ukiendelea. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you the truth.
Shetani hataki kuona hata ukismile, hata ukicheka, hapendi. Bwana Yesu asifiwe. Anataka mtu wa kunungunika, anataka mtu wa kukasirika, anataka mtu wa kunungunika kila wakati. Anamnungunikia Mungu wake kama wana wa Israeli wamepewa chakula, wamepewa nyama, wamepewa kila kitu, lakini wanasema pale Misri bado kulikuwa na tikiti maji. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema pale kulikuwa na samaki. Bwana asifiwe. Wamesahau bahari ya Shamu ikipasuliwa wakiona. Bwana asifiwe. Haleluya. Wamesahau wakiwa pale katika jangwa, maji yakitoka katika ile rock. Bwana Yesu asifiwe. Mwamba. Bwana asifiwe. Mungu apendi, lakini shetani ilikuwa ni furaha yake. Anataka ukanungunike, anataka usicheke. Bwana Yesu asifiwe. So Yesu anawaambia ombeni msije mkaingia katika majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa mtu wa maombi, Mungu anakufunulia mambo mengi sana. Kumbuka vile Biblia inasema, unaponitafuta nitakufunulia mambo mengi ambayo huyajui. Hata saa hizi kuna mambo ambayo hatuyaelewi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi ambayo hatuyajui, lakini tunapo make a step kila wakati tunaenda kwa Mungu, vile Biblia imesema kama kawaida. Wewe kama kawaida yako ni gani ya kuingia kwa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kama kawaida yangu ni gani ya kuingia kwa Mungu? Bwana asifiwe. Ama ni yule unaamuka, wakati mwingine tunasema kwamba mtu anaamuka kama ndege. Ndege hawaamki hivyo. Sijui kwa nini we are using that. Bwana Yesu asifiwe. Ndege kabla atoke kwa kiota, hata kama ni hapo nje ya kiota, anapiga kelele, anashangilia, ndiye anaenda. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaamuka asubuhi namna gani? Wewe unaanza siku yako namna gani? Bwana asifiwe. Na siku yako inaanza asubuhi. Asubuhi tuseme kuanzia hata saa 6 ya usiku. Bwana asifiwe. For you to make sure kwamba umedecide the destiny of your day, lazima uianze pale usiku kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ana decide destiny ya wanadamu huko usiku wakati tunangorota. Bwana Yesu asifiwe. Unangorota mpaka asubuhi, unaamka unasema haleluya, asante Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda, lakini shetani halali, anakudisaidia usiku, siku yako usiku unapolala. Ndio maana Biblia inasema ombeni msije mkaingia katika majaribu. Angalia vile inasema mstari wa 30 na wa 41 inasema akajitenga nao kama umbali wa kutupa jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akapiga magoti akaomba, hata hakuenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Alijitenga. Bwana asifiwe. Huko katika nyumba, Bwana asifiwe. Hata iwe ni one bedroom, Bwana Yesu asifiwe. Umeweka kile kitambaa ambacho tunaita sijui ni pasia manini. Jitenge kutoka kwa wengine, ingia pale ndani, anza kumtafuta Mungu wako. Bwana asifiwe. Haleluya. Jitenge, nenda kwa maombi. Hata watoto wakichungulia, wakiona unaomba, wanakuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa anajitenga kila wakati, anaingia katika maombi. Bwana asifiwe. Lakini shetani hataki kukatua hii hali. Mwana wa Mungu alikuwa anaomba kila wakati na anajitenga. Listen, mstari wa 30 wa 42 anasema, yes, wa 42 anasema akisema, Baba, kama ni mapenzi yako niondolee kikombe hiki, lakini si kama nipendavyo, bali mapenzi yako yatendeke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapa ndio Yesu alilia sana, tutaona hapo chini. Alilia mpaka damu ikamtoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema uniondolee hichi kikombe. Ni kikombe gani ambacho kilikuwa mbele yake? Kikombe cha msalaba pale. Maana saa yake ilifika. Na anajua kwamba Yudas Iskariote ameenda amemuuza kwanza. Bwana asifiwe. Na hii ndio wakati Yudas Iskariote ameenda sasa kucha na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wakaweze kumkamata. Bwana asifiwe. Yesu Mungu wetu akaenda akaanza kuomba akasema, nitolee kikombe hichi, si kwa mapenzi yangu bali iwe ni kwa mapenzi yako. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza mwanadamu vile unaomba. Usiwekee Mungu lazima. Unapomaliza maombi yako ambia Mungu, si kwa mapenzi yangu bali mapenzi yako yakatendeke. Bwana Yesu asifiwe. Na akaomba analia, anamwambia Mungu, nitolee hichi kikombe.
Bwana Yesu asifiwe. Uko na shida mbele, Biblia inasema enda kwa Mungu mwambie nitolee hichi kikombe cha shida fulani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumbuka wakati uliopita hapo nyuma tuliona kwamba vita hushindwa katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao mlikuwa hapa, hakuna njia yoyote Mkristo unaweza shinda vita. Let me tell you, kama si kwa maombi haya, kama si kwa maombi, na tunaenda kuangalia maombi ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Halafu inaendelea kusema hapo chini, inasema mstari wa 43, malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Bwana asifiwe. Unapoomba katika uchungu, unapoomba huko katika hali ya kuomba na kulia, malaika wa Mungu anatuma na kupea nguvu. Labda wewe huwezi ukamjua, lakini anakutia nguvu. Malaika wanatuma kutoka kwa Mungu, wanateremuka na nguvu, wanateremuka na gift yako, wanateremuka na zawadi, wanateremuka na kile ambacho umeomba, wanakutia nguvu na wanakupatia. Bwana Yesu asifiwe. Hii inamaanisha kinachoendelea katika ulimwengu wa kiroho wakati unapomtafuta Mungu. Biblia inasema haya hayakuwa maombi hivi hivi. Baba bariki chakula katika jina la Yesu, amina. Sio hiyo tunasema hapa. Bwana Yesu asifiwe. Baba naenda kulala sasa unilinde, amina. Sio hiyo tunasema. Maombi ya kusama. Yesu Kristo alikuwa anajua shida iko mbele yake. Na haya maneno yameandikwa katika Biblia ndio kwamba wewe ukajue wakati uko na shida mbele, acha kukaa chini na kuanza kulia amen. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Haitakusaidia. It will not assist you anymore. Kuna mtu mwingine mahali fulani, yeye alikuwa anaenda kanisani, na hasemi lolote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaenda kwa Mungu hata kama ni kulia hiyo uwe nini nini, make sure maombi yako yako directed kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu alikuwa anajua hii yote, ndio maana tumeandikiwa. Alafu inasema naye akiwa katika maumivu makuu akaomba kwa bidii, nalo jasho lake likawa kama matone ya damu yakidondoka ardhini. Jasho lake ilikuwa kama damu linadondoka. Wewe unapoomba sana, ni jasho inatoka inaanguka ardhini, lakini yeye ilikuwa ni damu. Mwana wa Mungu alikuwa na uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na uchungu, si uchungu tu, hata sio kufa tu pale msalabani, uchungu wako na mimi, ili kwamba leo ukaweze kuokolewa, ili kwamba leo ukaweze kumjua yeye ni nani. Lakini ndio maana shetani amewafunga wengi. Bwana Yesu asifiwe. Shetani amewafunga wengi ndio wasije wakaona haya. Unapoambia mtu habari ya Yesu wanapuuza. Lakini ipo siku wanadamu, ipo siku ambayo huyu mwana wa Mungu atateremuka. Hatakuwa mwana kondoo tena, hatakuwa simba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya kuomba akawarudia wanafunzi wake, akawakuta wamelala wakiwa wamechoka kutokana na huzuni. Naye akawauliza, mbona mumelala? Amkeni muombe ili musije mukaingia majaribuni. Amkeni muombe. Majaribu yanabisha hodi. Na Yesu anakuambia siku ya leo, amuka na uombe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio usije ukaingia katika majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Tuingie katika maombi ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nimeyataja maombi sijui ni kama 6 ama 5. Bwana Yesu asifiwe. By the time tunamaliza hapa, lazima kila mtu apate kitu. Bwana asifiwe. Ujue kwamba katika haya maombi yote ya Yesu, mimi nitaingia kwa maombi ya Yesu peke yake. Even though tutasoma na watu wengine kidogo. Hiyo itakuwa ni supporting nini? Itakuwa ni ya kusupport hii ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Number 1, morning devotion. Morning devotion. Yesu alikuwa na maombi ambayo ni ibada ya asubuhi.
Morning devotion, ibada ya asubuhi. Yesu alikuwa nayo. Hata kama ulikuwa unamsikia wanatembea na wanafunzi, wanatembea na anaponya watu, yeye alikuwa na morning devotion. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ya asubuhi, yeye mkikutana na yeye pale saa 3, saa 4, yeye alimaliza. Alimalizana na Mungu wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe na mimi, morning devotion yetu ni saa ngapi? Are we doing it? The Bible says in the book of Mark, Mark 1:35. Kitabu cha Marko mlango wa kwanza mstari wa 35. Marko ni mbele ya Mathayo. 1:35. 1:35. Bwana Yesu asifiwe. Haya tu tuangalie. Biblia inasema, and in the morning rising up a great while before day. You can imagine what time is that? Before day, he went out and departed into a solitary place and there prayed. That is from King James Version. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kiswahili inasema mstari wa 35, alfajiri na mapema sana kulipokuwa bado kuna giza. When do you do your devotion, your morning devotion? At what time? Bwana Yesu asifiwe. At what time do you do it? Hapa Biblia inasema kwamba Yesu mwana wa Mungu aliamka mapema alfajiri na mapema sana kulipokuwa bado kuna giza. Yesu akaamuka, akaondoka, akaenda mahali pa faragha ili kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya asubuhi yako na maana sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana maombi ya asubuhi, vile nimesema katika utangulizi, ndiyo yanafanya siku yako iwe mbaya ama siku yako iwe nzuri. You have to listen to that. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It will make your day to be great ama with full of problems. Bwana Yesu asifiwe. Because you started with God in the morning. Bado wakati kuna giza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amuka hata kama ni saa 9 usiku. Bwana asifiwe. Saa 9 amuka. Amuka hata saa 8, hata saa 6 ya usiku. Bwana asifiwe. Hiyo ni asubuhi. Maana siku inaanza saa 6. Between saa 6 mpaka saa 10 asubuhi ama saa 11. Amuka na ufanye maombi ibada ya asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza fanya ibada, si lazima muwe watu wawili ama watatu. Amuka kama ni kawaida. Kama unaona unaingia katika maombi direct, ingia katika maombi. Kama unaona ni kusoma neno, soma neno kidogo, ingia katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Fanya ibada. Kama ni nyimbo unaweza muimbia polepole, bali usiamshe watu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Usianze na kabisa mpaka unashtua watoto. Bwana asifiwe. Haitakikani. It's not a must that you shout. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumbuka maombi ya Penina. Nani anakumbuka? Penina wakati alipoenda katika hekalu, kulikuwa na yule priest ambaye alikuwa anaitwa Eli. Eli alipoangalia Penina, anaona vinywa zinafanya tu hivi. Hakusikia. Hana, asante. We, nimesahau. Hana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Asante kwa kunikumbusha. Penina alikuwa mke wenza. Bwana asifiwe. Hana. Eli aliona vinywa za Hana zikifanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hakusikia. Haya ndio maombi unaweza omba asubuhi, usiamshe watu. Maana ni wewe unayejua. Ndio maana Biblia inasema Yesu anaamuka alfajiri akaenda katika sehemu ama mahali faragha, mahali ambapo ako peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Akamwomba Mungu ambaye ni wa siri, Mungu ambaye ajuaye. Bwana Yesu asifiwe. Akajua maombi yake itajibiwa kwa wazi. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa anaanza siku asubuhi, anamuomba Mungu, Siku ya leo nitaenda mahali fulani na fulani na fulani, anatiwa nguvu. Ndio maana alipokuwa anaamuka, hata akitembea tu watu wanapona. Kwa sababu gani? Alianza maombi yake na ibada ya asubuhi.
Amen.
Siku yake ilikuwa ni siku njema. Siku njema huonekana asubuhi, Waswahili husema, lakini sisi tunasema siku njema unaanza na Mungu kabla giza ishe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndivyo alikuwa anafanya. Haya ndiyo maombi ya kwanza ya Yesu Kristo, asubuhi na mapema kabla ya giza ishe. Je, tujiulize sisi, are we doing the morning devotion anymore? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Are we doing it? Haleluya. Unajaribu kuamuka, umeweka alamu, unasema hakika leo nitaamuka. Unaiweka saa 10 kamili ama saa 9 ama saa 8. Bwana Yesu asifiwe. Alamu inapolia unapitisha mkono pa, unasima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani hapo ndio anapanda magugu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hapo ndio anachimba kaburi. Shetani hapo ndio anakuchimbia, anakuwekea mitego. Ulikuwa uamuke uiangushe, siku yako inakuwa mbaya. You must decide your destiny of the day from morning devotion. If not, you will perish. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Every day starts with prayers to take control of the day and decide the destiny of the day. Bwana Yesu asifiwe. It is a must for a Christian to do this. Decide your destiny for the day. Decide the destiny of your children for the day. Decide the destiny of your husband and of your wife in the morning. Decide the destiny of your family members pale asubuhi. Morning devotion. Kabla jogoo hawike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amuka mbele ya jogoo. Amuka mbele ya ndege. Amuka mbele ya kila mmoja. Nenda kamtafute Bwana. Sikiza nisome mara ya mwisho hapo. Kuna kitu labda hamkusikia. Alfajiri na mapema sana, kulipokuwa bado kuna giza. Nataka msikie hayo maneno. Yesu akaamuka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akafanya nini?
Kaamka.
Hapo mbele tumeambiwa alfajiri, na si alfajiri tu, na mapema sana, na si mapema tu, kabla giza ishe. Listen to this. Yesu akaamuka. Hakuamuka tu, akaondoka. Naweza kuwa mumelala na mtu, acha kupiga kelele hapo. Anakuuliza, yeye ajui Mungu wako ni nani. You know your God. Hata kama nyinyi wote mumeokoka, just separate yourself. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta mahali kuna kanafasi. Hivyo ndivyo Yesu alifanya. Hakutaka kuhusisha wanafunzi wake. Hakutaka kuhusisha wale walikuwa na yeye. Yeye alikuwa anajua ni nini amekuja kufanya dunia hii. Akafanya nini? Akaondoka. Na sio kuondoka tu, akaenda mahali pa faragha ili kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mwanaume, wewe ndio umeokoka, acha kupigia mke wako kelele hapo hapo, baba baba. Separate yourself. Kama wewe ni mwanamke, separate yourself. Kama wewe ni mtoto, separate yourself. Yesu hakusumbua wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Yesu kutoka ndio walikuwa wanajua kumbe maombi ni nini. Walitawanyika, wanakimbizwa mbaya sana. Na Yesu aliwaambia, hamwezi ona haya nikiwa na nyinyi, wacha niondoke. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine akamuuliza, sijui mbona wanafunzi wako wanafanya hivi na hivi? Akamwambia bado. Bwana Yesu asifiwe. Niko na wao, nimewafunika.
Wacha nikiondoka ndio watajua. Na wakati alipoondoka ndio sasa walikuwa wanajua kumbe huyu mtu Mungu wetu maombi yake ilikuwa ni ya maana sana. Anza na Mungu asubuhi. Na si kuomba tu. Nimeshasema hii kwamba the birds start the day with praising God. Wewe ni wa muhimu sana. Hata Yesu Kristo alisema kutoka kitabu cha Mathayo 6 mlango wa 6, msome pale mbele. Yesu alikuwa anasema kwamba nyinyi ni wa maana sana kuliko ndege. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So try to pray like 1 hour. Try. At least exceed 30 minutes. At least. Kama unaweza fika 1 hour. Kama unaweza pita mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haya maombi tunaomba, tunasema si maombi ya hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. For those who come here morning prayers, yani intercession. Bwana Yesu asifiwe. We take 1 hour. Hata kama kuna nyimbo, tunaweza imba one song like 10 minutes. From there it is 1 hour. Bwana Yesu asifiwe. Na yule analidi si eti anaangalia saa. Unafika mahali Mungu anakuambia, Roho Mtakatifu anakuambia nao tosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
At least try kuomba kwa Mungu kwa madakika. Mkaribie Mungu dakika mingi. That's what I mean. Mkaribie Mungu dakika mingi. Ukiwa pale kwa gari umefanya morning devotion, mkaribie Mungu kwa kusikiza nyimbo. Siku hizi uko na simu, weka earphones, muabudu kwa nyimbo. Kifika pale kazini, kama inawezekana, muabudu kwa nyimbo. Kuna wengine wanafanya kazi na laptop, kuna wengine wanafanya kazi na kompyuta. Bwana Yesu asifiwe. Achilia kamuziki kwa mbali, muziki wa Mungu. Pale biasharani mwako weka nyimbo za sifa. Bwana Yesu asifiwe. Pale mahali unafanya kazi, mahali popote, msifu. Kama huwezi weka hiyo, wacha roho yako ikamfurahie katika Bwana. Roho yako ifurahie katika Bwana. Unaendelea kufanya kazi lakini unasema Mungu asante, wewe ni mwema. Kindani ndani. Number 2, evening prayers. Maombi ya jioni. Evening prayers. Na haya ni maombi Yesu Kristo aliomba. Hapo hapo katika hicho kitabu cha Marko, twende mstari wa 6. Mstari wa 6. Na no, mlango wa 6, samahani. Mlango wa 6. Mstari wa 46 na tutasoma 47. Bwana Yesu asifiwe. Mlango wa 46 inasema, and when he had sent them away, he departed into a mountain to pray. 47. And when evening was come, the ship was in the midst of the sea, and he alone on the land. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine kuna watu itabidi wafukuze ndio uende kuomba. If you know your time imefika, kuna vitu zingine you must leave it. Sikiza vile Biblia imesema. And when he had sent them away, who? The people.
The people.
Bwana Yesu asifiwe. I think this is after kuwalisha. Ama namna gani? I think so. Tusome mstari wa 46. Inasema baada ya kuwaaga wale watu akaenda mlimani kuomba. Amewalisha watu wangapi? 5,000. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amewaaga, amewafukuza kwa njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amerudi, ameenda kuomba. Inasema wapi? Baada ya kuwaua wale watu akaenda mlimani kuomba. Ndio maana unasikia Wakristo mara mingi unaona Yesu alikuwa anaenda wapi? Mlimani. Ndio maana Wakristo nikikuja kwako nikikwambia, ukiniandalia kitu nakwambia niko mlimani, Mkristo ana understand. You don't have to ask mlimani namna gani. Nikikwambia niko mlimani, unaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaenda, akaenda mlimani kuomba. 47. Ilipofika jioni, ile mashua ilikuwa imefika katikati ya bahari na Yesu alikuwa peke yake katika nchi kavu. Bado alikuwa peke yake, alikuwa anaomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maombi ya jioni, amewalisha wale watu 5,000, amewaambia sasa nenda, kila mtu aende kwake. Yeye hakuenda mahali, yeye akaenda mlimani, akaenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya jioni. Sisi tunaomba jioni kweli? Do we pray? Do we pray with our families together? Bwana Yesu asifiwe. And apart being praying together with your family, Bwana Yesu asifiwe. Wewe unatenga wakati wa kuomba. Ulianza na Mungu, umefika mahali ambapo unamwambia sasa nimekuja tena kusema asante. Maana nilianza na wewe, nataka tena nimalize na wewe niseme asante. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yeye alijitenga tena. Mara mingi alikuwa anajitenga kwa sababu alikuwa na watu. Watu walikuwa wanataka msaada, si chakula, si kuponywa, si nini. Lakini Yesu akasema na mimi lazima niwe na wakati na Mungu wangu. Lazima niwe na wakati na baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ilibidi alikuwa anawaambia nenda, na yeye anaenda mlimani. Kwa sababu gani? Saa yake imefika. Wakati mwingine tuna criticize Waislamu sana. Muislamu saa yake ikifika anafunga biashara, anaenda kuomba. Mkristo hapo ndio unasema hii ndio sasa time ya biashara, ni wakati wa kuvuna. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunga. Hata mkiwa mahali mnafanya kazi, unaona amejitenga, mlikuwa mnaongea na yeye, amejitenga pole pole. Ukijaribu kupita, unaona anaomba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tumeokoka, we don't. Tunasema tuko na nguvu, but we don't. Mwenye nguvu hatumdhamini hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hatumtafuti. Na Biblia inasema kwamba nyinyi nimewapea nguvu na mamlaka, lakini mwenye nguvu hamumtafuti. Yesu alikuwa anajua baba yake ako na nguvu, alikuwa anamtafuta kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati alikuwa anamtafuta. Tusome katika kitabu cha Acts, Matendo ya Mitume, ndio tusupport hii msikie kina nani nao walikuwa naomba namna gani. Kina Petero. Acts chapter 1, chapter 3. Chapter 3 verse 1. Mlango wa 3 mstari wa kwanza. Mlango wa 3 mstari wa kwanza. Acha nisome kwa Kiingereza. Kwanza inasema, now Peter and John went up together into the temple at the hour of prayer, being in the night hour, that is 3 p.m. Bwana Yesu asifiwe. Jioni. Petero na Yohana walikuwa wanajua wakati wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya jioni wao walikuwa wanayaomba kuanzia saa 9. Bwana Yesu asifiwe. Inasema kwa Kiswahili hivi, siku moja Petero na Yohana walikuwa wanapanda Kwenda hekaluni kusali yapata saa 9 alasiri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ilikuwa ni kawaida yao kila wakati saa 9 kwenda katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama walikuwa katika mission, ikikaribia saa 9 wanaanza mwendo kwenda hekaluni. Bwana Yesu asifiwe. Wanaenda kuomba ili wakaweze kupata nguvu, ili wakaweze kutiwa nguvu. Kumbuka katika utangulizi mahali ambapo tumesoma katika kitabu cha Luka 22 kuanzia mstari wa 32 mpaka 30 mpaka 45, Biblia inasema kwamba wakati Yesu alikuwa naomba sana, Mungu alituma malaika akakuja akamtia nguvu. Nguvu unazitoa wapi? Katika maombi. Nani anakutia nguvu? Ni Yesu, ni Mungu. Wewe unahitaji nguvu, lakini huwezi enda kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uende uombe. Hapa tunasemanga kila Wednesday tuko na maombi. Si eti hata mimi nakujanga kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikuja unapata mmoja ama pastor peke yake ama Miriam. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunasemanga hii inakuanga wazi. Wazi wazi tu. Naweza kukutajia wale ambao unaweza pata hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wazi wazi tu. Hata Rutu wazi wazi tu anakuanga. Anatokanga mbali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuja mtafute Bwana. Kama wewe ni mtu wa kufanya biashara, usidhamini sana nani anakupea mali. Nani anakubariki? Just once. Ndio mtindo wa Yesu huu. Ndio mtindo hata wa Petero na Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Number 3. Solitary prayers. Solitary prayers. Maombi ya faragha. Maombi ya kujitenga. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maombi ambayo tusome katika kitabu cha Luka 5 mstari wa 15. Nilisema tunadweli tu kwa maombi ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ukaenda ukaelewe ni kwa nini unapotacha wale watu ambao walikuwa ni watu wa kuomba, huwezi ukamsahau Yesu Kristo. You can't. Lazima Yesu Kristo umweke pale. Luka 5 chapter 5 verse 15. The Bible says, and he withdrew himself into the wilderness and prayed.
Yeah, see 5:15.
Withdrew. Huh?
Luke 5:16.
Oh, hiyo ni 16. Ah, wacha nianzie 15, ni 15, ni 15. Oh, kumbe hapa nilikuwa nimeandika 16 peke yake. 15 inasema, lakini habari zake Yesu, si ndio hiyo?
Yes.
Lakini habari zake Yesu zikazidi sana kuenea kote kote kuliko wakati mwingine wowote. Makutano makubwa ya watu yalikuwa yakikusanyika ili kumsikiliza na kuponywa magonjwa yao. I know the reason as to why I said tuanzie 15. But kiini changu ni 16. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umati wa watu, alikuwa na umati wa watu wengi sana. Hao watu walikuwa wanataka kuponywa, au watu walikuwa wanataka kutendewa miujiza, au watu hata walikuwa wanataka chakula ama vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu alifanya nini? Mstari wa 17 ndio inakupea jibu. Yesu alikuwa anajua njia ya kumtafuta baba yake. Alikuwa anajua jinsi ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hebu tusome mstari unaofuata ambao ni wa 16. Lakini mara kwa mara Yesu alijitenga. Hapa kuna watu, hapa kuna watu wanataka miujiza, hapa kuna watu wanataka kuponywa, Lakini Biblia inasema mara kwa mara, haikuwa once, mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa anajitenga, hivyo ndivyo Biblia inasema, anajitenga, alijitenga nao ili kwenda mahali pa faragha kuomba. Alijitenga akaingia mahali pa faragha. In other words, ana withdraw, anajiseparate. Bwana Yesu asifiwe. Anajiseparate kutoka kwa watu, anaenda kuomba. He used to isolate himself, to separate himself kutoka kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kuna wakati Yesu aliambia watu wetu, wacha wafu wafanye nini? Ha? Kuna wakati ambapo lazima ufanye kama Yesu Kristo, lazima ujitenge. Kuna mahali mnaongea na saa yako ya maombi imefika, lazima ujitenge. You must separate yourself. Uende mahali ambapo unaomba. Hiyo ndio tunaita maombi ya faragha, solitary prayers. Unajitenga, unajiseparate, you isolate yourself, unaenda kuomba. Bwana asifiwe. Kama maombi yako ni ya jioni na uko na watu, unaji isolate, unaenda kuomba. Kwa sababu gani? Hapa ndio unapata nguvu. Umesikia hapo 15 imesema nini? Hawa watu walikuwa wanataka kuponywa, walikuwa wanataka miujiza na vitu mingi. And you cannot do all these things kama huwezi isolate yourself, uende ukatafute nguvu. Kama wanadamu wanasema we need power. Mbona wewe usitafute hizo nguvu? Sisi hatutafuti za dunia hii, wao wana nini za dunia wanataka. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunataka nguvu za Mungu. Na Mungu wetu Yesu Kristo alikuwa anajua mahali nguvu zinatoka. Anajitenga, anaenda anatafuta nguvu. Kutoka kwa nani? Kutoka kwa baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata wewe lazima ufate hivyo. Separate, isolate yourself to pray and seek God. And this is the only way that you can create a relationship with your God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Njia ambayo ni mojawapo ya kufanya uhusiano mzuri na Mungu wako ni kupitia kwa maombi. Unajitenga, unaenda unamtafuta baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Make a relationship with him. And this is the time now unaonyeshana your dependence on him. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ulimwengu wanasema relationship building, lakini mimi nasema relationship building with God. Build your relationship with God as an individual. Don't involve the third party. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe tu. Mbinguni kuna mtu analala. Mbinguni hakuna mahali ambapo mtasimama katika kiti cha enzi mkiwa wawili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hakuna mtu asikudanganye. Let me tell you before tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Shetani kazi yake, na nilisema asubuhi, anataka kutoa katika maombi. Na Wakristo tumekuwa wavivu kwa sababu tunamsikiza shetani. He is very cunning. Last week niliwaambia you don't fanya mazungumzo na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Atakunasa. Na shetani hataki kabisa uombe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And if you can see this, if I can start with Philadelphia. Tukianza maombi asubuhi, hakuna watu. People come after prayers. Bwana Yesu asifiwe. Watu ingia katika prayers.
After.
Hii ni njia ya kunaswa. Siwahukumu, but mimi nawaambia the reality. Bwana Yesu asifiwe. There was a pastor somewhere, and this pastor had an assistant pastor.
And it happened one day, this assistant pastor alikuwa na lead maombi. The assistant pastor didn't know that the senior pastor was from other kingdom. He didn't know. So the assistant pastor was leading kwa maombi kama vile Ruth ametulead asubuhi. Kumbe the senior pastor alikuwa ameinvite the agents, wale wanafanya kazi na yeye, and I think alikuwa mkubwa, na akampea kiti ya mbele. Na huyu ni moto wa kuotea mbali, anaomba. Nataka ujue maombi ni ya muhimu, hata sifa ni muhimu, but don't miss prayers.
Amen.
Don't miss prayers. Jesus Christ never missed any prayer. Tumebakisha mbili ama tatu tumalize, but you'll be able to see it. Na utaniambia ni gani alimiss. Wakati anaendelea na maombi, wale maajenti wameanza kuyeyuka. Mambo yamekuwa noma, vile watu wanasema wa ulimwengu. Wakaambia pastor, hii ni nini? Tunatoka, tunachomeka, moto imeshuka. Ilibidi yule pastor amuke, ambie yule pastor maombi imeisha, tuanze kuimba. Shikanisha vitu hapo. Maombi imeisha, tuanze kufanya nini?
Kuimba.
Tuanze kuimba. Maombi ni ya maana wanadamu. Maombi ni ya maana. Kwanza maombi imechanganyika na thanks. Maombi ni ya maana. Unaweza kuwa unaomba unafikiria Mungu afanye kitu, unaona watu wanaomba hapa mbele. Maombi ni ya maana. You are not yourself when you are leading prayers, even if wewe ndio uko pale. Maombi ni ya maana. Ndio maana shetani hataki tuombe. Umesikia aliambiwa nini? Maombi imeisha, tuanze kufanya nini?
Kuimba.
Kuimba. Kwa sababu moto ilishuka, umechoma hawa watu, maajenti wa ibilisi. Sijui kama ilikuwa ni mapepo yenyewe yalikuwa yaanza kutoroka piu piu. Pepo hawezi simama kwa moto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio Mungu Yesu, unaona hapa anaomba kila wakati. Anajitenga kwa watu ambao wanahitaji msaada. Imagine. Kuna watu ambao wanataka kupona, anajitenga. Anasikia nahitaji kuongezewa nini? Nguvu. Anajitenga. Hata wewe wakati unasikia kwamba nguvu zinakuishia, jitenge, nenda mtafute Mungu kila wakati. Kama Mungu alikuwa anafanya hivi, Yesu ni Mungu, wewe sisi namna gani bana? Why don't we do it? Huh? Nguvu. Tafuta nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. And this is one way of making a relationship. I've already said that with your maker. And when you have power, let me tell you, when you have power, ile asubuhi tulisema waoga hawezi fika mbinguni. When you have power, wakati uko na nguvu, chochote kikikukaribia mbele yako, unajua unambeba nani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unanena kama Elia. Elia anasema, if I am a man of God, let fire come. Inameza 50 kikosi. Tena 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 mpaka yule wa mwisho akakuja na upole na hekima. Hakuna moto aliambia ishuke. Bwana Yesu asifiwe. Elia alikuwa anajijua yeye ni nani. Na ni kwa sababu gani? Elia alikuwa ni mtu wa maombi, kufunga na kuomba siku 40 bila chochote. Mpaka inafika mahali ambapo hakuna chakula, hakuna nini, na Mungu anafanya nini? Namletea chakula.
Yes. Arasha.
Eh?
Kunguru.
Anaitwa nani kwa Kiswahili?
Kunguru.
Eh? Kunguru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. The same kama Moses. Moses alikuwa ni mtu, Musa alikuwa ni mtu wa maombi kila wakati, kuomba na kufunga. Ndio maana nawaambia siku zingine hapa Wakristo, si kwa ubaya.
Na msinichukie, nasemaga wacha kukula 24/7. Don't eat 24/7. You will not die. Naisawambia Mungu, Yesu alifunga siku 40. Najua mwanadamu ni mwanadamu na ni hatari. Unaweza niambia alikuwa Mungu. Musa alifunga siku 40. Alikuwa Mungu wapi? Elia siku 40 alikuwa Mungu wapi? Na kuna wengine hapa wamefunga siku 40, walikuwa Mungu wapi? Mimi sijafunga 40. You can't die. What I'm saying is this. Usimalize siku wiki mzima. Unakula asubuhi, ni usiku tu ukuli kwa sababu umelala. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamuka tu hivi, badala ufanye morning devotion, unaangalia chakula. Don't eat all the time. Tutaenda kuona hapo mbele mahali Yesu alisema aina hii si ile ya kuiombea maombi ya food. Bwana Yesu asifiwe. Even one day. One day. Bwana Yesu asifiwe. One day you will not die. Usikule asubuhi, usikule lunch. Kula usiku. Soea mwili yako. Acha isoee. Niambie hii mwili si mimi, ni Kristo anayeishi. Mwili ni wa tamaa. Mwili inahitaji kila kitu. Mwili ikiona hii inasema nipe. Kuna V8 nipe. Kuna nyumba nipe. Kuna kila kitu mwili inasema nipe. But the spirit is willing. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema maisha ni ya kiroho. Unapoanza kutoka kiroho, utaanza kuona rohoni. Acha mwili uwe kifyefye, lakini roho wa ndani, mtu wa ndani anenepe. Wengi wetu tumefinya mtu wa ndani kabisa. Ni kifyefye si kifyefye. Ni reli si reli. Nje tumenona. Bwana Yesu asifiwe. Si wasomei wanadamu, lakini nawaambia ukweli ya mambo vile ilivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
These little ones that you are seeing here, mko nao hawa. Hata huyo wako nani, unaitwa nani? Si? Sidela. Hata huyo wako as long as hiyo sijui amefika mwaka ama miaka 2 ama wapi. Bwana Yesu asifiwe. Anaona kile unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Soea, fanya watoto wenu wajue, watoto huiga wazazi. Hata mkiangalia hapo social media, ukiona kama nyanya ameachiwa mtoto anatembea hivi, unaona katoto kako nyuma yake nalo anaiga. So ukiwa mtu wa maombi, mtoto anajua huyu ni mtu wa maombi.
Amen.
Mtoto anajua mama anafunga, baba anafunga, akuli. Biblia inasema wafunze hawa watoto jinsi wanavyotakikana kuwa wakiwa wazima, they will not depart. Ikiwa huombi, hawa watoto wataomba namna gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa huombi, wataomba namna gani? Ikiwa ufungi, watafunga namna gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe fanya pati yako, mengine achia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
As little as they are, spirit yao ya huyu mtoto mdogo huyu na yangu ni same.
Moja.
Ni mwili tu, mimi ni mkubwa, yeye ni mdogo. The spirit is the same.
Same.
Ukiangalia katika ulimwengu wa roho, huwezi sema eti Patrick ni mdogo, spirit no. The same. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Alafu tuangalie katika kitabu cha twende number 4. Nitamaliza haraka leo. Number 4. Prayer and fasting. Hata ndio hiyo nilikuwa naongea. Sijui niruke hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Prayer and fasting. Hapa ndio kisungumkuti cha Wakristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa ndio kisungumkuti cha sisi kama Wakristo. Prayer and fasting. Hallelujah.
Hapa tutasoma kutoka kitabu cha Matthew 17. Matthew 17, Mathayo 17, alafu tutasoma kuanzia mstari wa 21. Prayer and fasting. Some situations needs prayer and fasting to overcome them. Let me tell you. When Jesus went, when he prayed for the first time, when he started the ministry, he fasted for how many days?
40.
40 days.
40 days.
Mtu anaweza sema, mimi nikiomba, nikifunga siku 3, nikimaliza hivi ndio mambo yanakuwa magumu. Let me encourage you from our Lord Jesus Christ. A word of encouragement. Wakati Yesu alimaliza maombi ya siku 40, what happened?
Temptation.
Temptations, of course. So the devil wants to show you that whatever you've done is nothing. Totally nothing. Na wewe ukiwa mtu ambaye una ujasiri, mtu analegalega tu hivi, unasema yenyewe maombi yangu haikuenda. Daniel was praying and fasting for 21 days. Na maombi yake ikasuirika, you know the story. So wakati umemaliza 3 days fasting, even if it's 1 day, even if it's 7 days, 21 days, na unaona mambo yanakuwa magumu, encourage yourself in the Lord, what Jesus Christ did. Immediately alimaliza 40 days, shetani pa mbona kumkujia akiendelea na fasting? Bwana Yesu asifiwe. Jesus prayed and fasted for 40 days. Hallelujah.
Amen.
Halafu hapo 21 inasema, Matthew 17:21, however this kind goes not out but by prayer and fasting. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa ni wakati wanafunzi wa Yesu they were unable kuombea yule mtu akaweze kupona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baadaye wakati Yesu amekuja, wale watu wakamwambia, tumemleta huyu mtu, sijui alikuwa amepagagwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumemleta huyu mtu lakini wanafunzi wako hawangeweza kumwombea. Hapo ukisoma Biblia unaona mahali Yesu aliwakemea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Lakini baadaye ndio maana aliwaambia maneno haya. Bwana Yesu asifiwe. Aliwaambia maneno haya ya 21 kwamba lakini hali kama hii haitoki ila kwa kuomba na kufunga. Kwa sababu gani? Huyu kijana alikuwa na pepo. Je, kama wewe ni pastor, wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe umeokoka and you don't pray and you don't fast, alafu unaenda kutoa pepo. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kusema katika jina la Yesu, pepo anakuambia Yesu tunamjua, lakini wewe ni nani? Kumbuka hayo maneno yalisemwa katika Biblia. Wakati walienda aliambiwa Paulo tunamjua na Mungu wake, we who are you? Usicheze na shetani. Ndio maana nawaambia tutafute nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Atakuaibisha. Hapa walienda walijaribu lakini haingewezekana. Hebu sikiza hapo juu vile Biblia inasema. Akawajibu, kwa sababu ya imani yenu ndogo. Hapo juu 20. Ninawaambia kweli, mkiwa na imani ndogo kama punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende pale, nao utaondoka. Nataka mahali ambapo watu walimwambia Yesu aliwakemea.
17. 17.
See?
17.
17. Asante. Yesu akajibu, enyi kizazi kisichoamini na kisichopotoka, nitakaa nanyi mpaka lini? Nitawavumilia mpaka lini? Mleteni mvulana hapa. Nataka mahali ambapo walisema wanafunzi wako walishindwa. Hapo hapo 16, yes.
Nilimleta kwa wanafunzi wako lakini hawakuweza kumponya. Na hawa ni watu ambao walikuwa wanatembea na Yesu, wameona miujiza, walikuwa wanafanya nini? Walikuwa na nguvu. And remember, ndio maana aliulizwa, sijui kama hilo ndilo swali aliulizwa na watu kwamba wewe unafunga, mbona wanafunzi wako wafungi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alikuwa nao anawafunika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya Yesu kutoka, ndio tumeona sasa kina Peter wanafanya mambo ambayo walifanya. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mahali ambapo tumesoma kwamba walikuwa wanaenda hekaluni saa 9, ukisoma hapo chini kuna mtu ambaye walimfanya nini?
Amen.
Walimponya. Kwa sababu walikuja wakajua kuna njia ya kutafuta nguvu, na njia ya kutafuta nguvu ni kwa Mungu, na njia ya kutafuta nguvu lazima tujue ni saa ngapi. Katika maombi na kufunga, katika ibada ya asubuhi, katika maombi ya faragha, katika ibada ya jioni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ujitenge uende ukatafute nguvu. Bwana asifiwe. Ndio maana aliwaambia aina hii lazima uombe. Sasa kuna mambo mingi ambayo unayaombea maombi ya kawaida lakini hayawezi toka. You must take a step, uende uombe na kufunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine Mungu anakuonyesha katika ndoto. Na kama Mungu amekuonyesha katika ndoto, don't take it light. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Kuna ndoto zingine you must pray. Eti kama umeota kama ai nilikuwa mahali nimepigwa risasi. Hiyo ni roho ya kifo. You must pray. And not only praying, fasting for 30 days. Hata kama uko unapanga, ukiamuka tu hivi omba na funga. Hiyo ni kifo imeachiliwa hewani rohoni na itakufikia. Bwana Yesu asifiwe. Niliwapea mfano hapa siku moja. Yule mama alikuwa ni mjamzito. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I don't know, nimesahau kulikuwa aje. Usiku akaota ndoto mtoto ametolewa.
Yeah.
Something like that.
Mm.
Asubuhi kwenda kuchota maji, akasikia tumbo,
Discourage.
they didn't pray. Kukimbizwa hospitali, mtoto amekufa. Alikufia kwa tumbo. Mtoto alienda usiku. Kama wangeomba angekufa. So unapoomba kwamba unapopata kwamba katika dream unapopata mambo kama haya eti oh sijui nilifanya nini, don't take it light hata kidogo. Usifanye ni hivi hivi. Kila ndoto iko na maana yake. God is showing you what will happen. Kumbuka Mungu unaenda sana sana katika ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu alizaliwa, Yusufu alionyeshwa katika ndoto. Akaambiwa beba mtoto, kimbia na yeye wapi? Misri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akatii, akakimbia. Akiwa Misri, Mungu akamwongelesha tena kwa ndoto, akamwambia wale ambao walikuwa wanatafuta mtoto washakufa, sasa go back.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anyway, hatukuwa kando mambo ya ndoto, ni kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie katika Acts to support this.
Amen.
Acts 2, Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 2. Matendo ya Mitume 2. Hapa wacha nisome kwa Kiingereza. They prayed and they fasted and the Holy Spirit gave direction. This is when the Holy Spirit gave direction concerning Paul. Who it was Paul and who? Verse 2. 13 verse 2. 13 verse 2. Acts 13 verse 2 and 3.
Ni kuachiliwa kwa Paulo kwenda kueneza Injili, I think.
Barnabas and Saul.
13, tuanzie mstari wa pili. Walipokuwa wakimwabudu Bwana na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Sauli na Barnaba kwa kazi ile maalumu niliyowaitia. Bwana Yesu asifiwe. Haya maono hayakuingia tu hivi, Mungu hakunena nao hivi hivi. Biblia inasema walikuwa naomba na kufunga, ndio wakaambiwa nitengeeni hawa wawili basi, na Mungu akaanza kuwatumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa naomba na kufunga. Katika kitabu cha Danieli mlango wa 9 mstari wa 3. Danieli mlango wa 6, 9, 9, samahani. Mstari wa 3 Biblia inasema, and I set my face to the Lord God to seek by prayer and the supplication with fasting and the sackcloth and ashes. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaona mambo hayaendi mzuri, wakati unaona kuna mambo ambayo yalikuwa yatimie lakini hayajatimia kama ya Danieli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Danieli alijua kwamba hapa lazima niende niombe na kufunga ndio Mungu akaweze kupeana direction. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tesemu na Nehemia. Nehemia wakati ameambiwa kwamba ukuta wa Yeriko umeangushwa umeisha, Nehemia alienda kwa maombi, alienda kwa kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye akapate direction kutoka kwa Mungu na apate kibali ya kwenda kuongea na mfalme akaweze kumruhusu aende kujenga ukuta wa Yeriko. Na indeed wakati alimaliza na ameenda kwa mfalme, mfalme alimpea hata barua ya kwenda kujenga ukuta wa Yeriko. Hiyo mtaenda msome katika kitabu cha Nehemia. Hiyo ni Nehemia first, not first. Nehemiah chapter 1, usome chapter verse 4. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Hallelujah. Sitaki tuseme sote hatusomi. Wacha tusome Daniel 10. Daniel 10 verse 3. Hiyo ingine Nehemiah 1:4, mwende mjisomee. Danieli 10 mstari wa 3. Danieli 10 mstari wa 3. Hayo ni kuhusu maono. Mstari wa 3 inasema,
Not food. I ate.
huyu ni Danieli, wacha tuanzie mstari wa 2. Wakati huo mimi Danieli nikaomboleza kwa majuma matatu. Ama wacha tuanzie mstari wa kwanza. Katika mwaka wa 3 wa utawala wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye aliitwa
Belteshazzar.
Belteshaza alipewa ufunuo. Ujumbe wake ulikuwa kweli, nao ulihusu vita vikubwa. Ufahamu wa ujumbe ulimjia katika maono. Umesikia hiyo maneno? Ulimjia katika maono. Mungu sana sana huongea katika maono.
9, 8.
Mungu, tuseme for example, tuseme ulikuwa unataka kutravel na katika maono unaona unaambiwa don't. It's better you cancel. Kumbuka wakati Roho Mtakatifu aliongea na Paulo. Walikuwa wanataka kwenda mahali fulani, Roho Mtakatifu akawaambia don't go there. It is better that you do what? You cancel that.
Postpone.
Maana Mungu akasema. Nilikuwa namsikiza Archbishop mmoja alikuwa anasema kuna ajali ilitokea juzi tu, si mbali, I think 2 months ama 3, njia ya Narok somewhere there. Na akasema kwamba kulikuwa na mtu mbali hapo ndani alikuwa anajua. Na ni kama huyu mtu sijui alikuwa ameokoka. So wakati gari imetoka hapa wamefika Kangemi, wao hawakuona maono. Wamefika Kangemi, gari ikapasuka migurudumu. Wakatengeneza, wakifika sijui wapi tena shida ingine. God was Communicating kwamba hii safari mnaenda si mzuri. They didn't pray na hata hawakurudi. Ndio walipata that accident. So God can speak through so many ways. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu unaona hapa aliona katika maono. Hivyo ndivyo Biblia inasema katika maono. Verse inasema wakati huo mimi Danieli nikaomboleza kwa majuma matatu. Majuma matatu, hiyo ni kuomba na kufunga kwa siku ngapi? 20?
21.
21. Kuomba na kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Si kula chakula kizuri, nyama wala divai havikugusa midomo yangu, nami sikujipaka mafuta kamwe mpaka majuma matatu yalipotimia. So you must pray as a Christian. Usiwe Mkristo mdhaifu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe mtu wa kuomba na kufunga. Mambo kama haya ambayo tunapitia lazima tuombe na kufunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi hivyo tutatokomea, tutaisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunatafutwa, wewe na mimi tunatafutwa na mwovu shetani. Wakati ulimkiri Kristo kuwa Mwokozi na tena mkombozi wa maisha yako, ulianza vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mtu ambaye ni mjasiri, mtu ambaye ako na hekima kama ya Danieli, anapoona mambo kama haya, unarudi kwa Mungu. Wacha niwaambie Wakristo, suluhisho la mambo ambayo tunapitia dunia hii, suluhisho la shida ambazo tunapitia dunia hii liko kwa Mungu. Bwana asifiwe. Kila wakati unapokimbia kwa Mungu unapata suluhisho. Nimewatajia watu hapa. Nehemia alijenga ukuta, na si eti alijenga ukuta mambo yakiwa mazuri, ilikuwa ni vita. Sometimes mpaka wanashika silaha hapa wakiendelea kujenga ukuta. Mambo ya Mungu hayahitaji mtu mvivu. Mambo ya Mungu yanahitaji mtu hodari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio kaweze kuyamaliza.
Amen.
Haleluya. Twende ya mwisho. Maombi ya mwisho, lakini haiwezi kuwa ni ya mwisho sana, huenda kuna mengine ambayo ni ya Yesu Kristo nimeacha. Kesha, overnight vigil. Kesha ni maombi ya muhimu sana. Mtu anaweza uliza, Yesu alienda kesha wapi? Kesha haimaanishi lazima mkutane na watu wengi. Siku moja utasema hapa ile siku kanisa hii haifanyi kesha, unaomba funguo, unajifungia hapa. Unafanya mkesha wewe ni peke yako na malaika wa Mungu na Mungu. Si lazima ile siku sisi wote tuko hapa. Si lazima iwe na watu wengi, ni wewe kufanya mkesha na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maombi ya kufunga na kukesha. Tuangalie katika kitabu cha Luka 6 mstari wa 12. I'm about to finish. The overnight prayer, that is a kesha, are of beneficial to devoted Christians. They are very beneficial to you. Kwa sababu hapa tena unajitolea. Unajua ni kwa nini? Ni kama maombi ya kuomba na kufunga. Kesha nayo it's the same. Kwa sababu umejinyima usingizi. Kuomba na kufunga umejinyima food. Food ni mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Food ni mzuri sana. Sasa nikikuja na truck iko na food na nitangaze hapo nje, utaona tu vile inang'ang'aniwa, hata watu hawataruhusu nigawe. Ha? Hiyo truck hata inaweza fanya nini? Bomolewa. Hamjawahi ona vitu kama hizo? Unaona hata truck inaanguka mahali ilikuwa na unga, ilikuwa na pombe.
Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati ambapo sijui ni ya pombe ilianguka alafu moto ikatokea. I don't know what happened. Mmoja akahojiwa akasema, mimi kuanzia leo ile truck ambayo ikianguka naweza kimbia ni ile ya maziwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni mafuta I think.
Amen.
Eh? Watu walienda kuchota wakachomeka.
Kachomeka.
Alikuwa kijana barubaru akasema siwezi, ya maziwa tu ikianguka nitaenda nichote, lakini hii no. Because aliona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanang'ang'ania vitu, hata askari ukiwa hapo urushe bunduki, they don't want to hear. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So haya maombi yako na benefits, maombi ya kukesha, kwa sababu umejinyima nguvu. Unajua, this is, I can call it sacrificial in other words, yes, kwa sababu umejinyima. Ni kama maombi ya kufunga na kuomba, umejinyima usingizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Luka 6 mstari wa 12 na 13 inasema, and it came to pass in those days that he went out into a mountain to pray, and he continued all night in prayer to God. This is Jesus Christ. All night in prayer to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa Kiswahili inasema, ikawa siku moja Yesu alipokuwa katika mji. What am I reading? Oh, ni 6. Ikawa katika siku hizo Yesu alikwenda mlimani kuomba. Na tumesoma mlima mara mingi sana. Yesu alikuwa anapenda mlimani. Ni kwa nini? Mlimani pale hamna kelele. Ni kwa nini? Mlimani pale kumetulia. Mlimani pale ndio anamtafuta Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna utulivu. Ndio maana inasema hapa, ikawa katika siku hizo Yesu alikwenda mlimani kuomba, akakesha usiku kucha akimwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And wakati unapotaka kufanya kitu, mtafute Mungu. Tumesema katika kuomba na kufunga, tena mtafute Mungu katika kesha, mkesha. Ukisoma hapo chini mahali ambapo nimesoma, Yesu alipoenda kuomba usiku kucha, Bwana Yesu asifiwe, usiku wote, hapo ndio alikuja akachagua wanafunzi wake 12
Mm.
akiwa na nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna jambo lolote unahitaji, mtafute Mungu katika kesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halafu uone vile Mungu atafungua njia. Biblia inasema ukisoma hapo chini kwamba kulipofika asubuhi, sasa alichagua wanafunzi wake 12.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya kesha nayo ni ya muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utasoma 13 hapo utasikia. Kwa sababu ya time ama wacha tusome tu. Time ni ya Mungu. 13 inasema, kulipopambazuka akawaita wanafunzi wake, naye akachagua 12. Umesikia? 12 ambao pia aliwaita mitume. Umesikia Biblia inasema nini? Kabla ya haya maombi, Yesu alikuwa na wanafunzi wapitao 12. Sijui kama Biblia yako inasema hivyo.
Mm.
Alikuwa na wanafunzi wapitao?
Hallelujah.
Haya, wacha nisome tena ndio ni kama kuna wengine hawajaisikia. Kulipopambazuka akawaita wanafunzi wake. Sijui walikuwa maelfu ama nini. Akawaita wanafunzi wake. Naye akawachagua 12. Kutoka kwa hao wote akawachagua 12. Sasa hao ndiye aliwaacha. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndiye aliwaacha, ndiye kina Petero na hao wengine. Bwana Yesu asifiwe. Alafu inasema ambao pia aliwaita mitume. Sasa ukisoma hapo utasoma majina yao yako pale. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya kukesha ya muhimu sana. Yesu aliomba usiku kucha for him to be able to choose The disciples. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Let me tell you Christians, hakuna chochote kinakuja tu hivi hivi. Na mmoja alikuwa anahubiri, si kuhubiri, in fact. Aliomba sana na kufunga kwa, sitaki kusema ni nani. Kwa mara mingi yeye alikuwa ni mtu wa kuomba 7 days, 21 days. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nikimtaja mtamjua. Baadaye akasema kweli Mungu ni magumu. Ni Mungu ni Mungu. Mungu ni mgumu kwa kupeana vitu zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza sema ni mgumu mwenyewe. You fasted 7 days, nothing. 21 days, nothing. 40 days, nothing. Akasema huyu Mungu ni mgumu kwa vitu zake. Eh? Na ukiangalia from a different angle, unaweza sema yenyewe Mungu ni mgumu. Bwana asifiwe. Unajua ni mgumu kwa nini? Kwa sababu anatupenda. Hivi leo kuna mtu anaomba kwamba nibariki na mimi Mungu, niwe na nyumba yangu. Maono yetu tu, maono ya kila mtu, niwe na gari, nyumba silipi rent, rent ndio inatuumiza hii Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nitosheke. Je, ukitosheka utamtafuta Mungu? Never. Sasa hapo ndio tunasema Mungu ni mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mgumu. Kuna ile story nilikwambia hapa. Kuna kanisa, mtu alikuwa na kanisa, pastor fulani alikuwa na kanisa River Road. Mshirika akakuja akamwombea, Mungu akasema utaanza biashara, biashara yako itainuka na itaenda mbali. Wakati aliinuka, aliacha kwenda hiyo kanisa. Sasa amekuwa ni mtu wa kuvaa magold, ma bling bling, gold kwa mikono, gold kwa shingo nini. And one day walikutana na yeye town center, akamuuliza, "Hey, ulienda wapi?" I think alikuwa mama.
Kwamba
Now the sister ama the mama, the brother, let me use the brother. Alimwambia pastor, as you can see, anamuonyesha, as you can see, these things zikienda River Road, of which ni ukweli. Utakatwa kidole nini gold iende. Ni ukweli? Ni kweli.
kweli.
Unamwambia hizi zikienda River Road, maisha yako yako hatarini na kanisa yako iko River Road, naomba tutoe kanisa River Road ulete. Ulete wapi?
Town Center CBD.
Town center? CBD. At least mahali kuna usalama. Unaona aliendelea na Mungu alienda. Because hakuwa anaenda kanisa.
Alienda.
Ni mtu wa majuu anaenda analeta vitu. Ndio maana tunasema Mungu ni mgumu. Mungu anaangalia roho. Anajua leo nikikubariki hautanifuata. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kuomba, omba Mungu nipe kiasi na nisikuache. Angalia vile Paulo alisema. Alipewa mwiba mpaka anamuita mtumishi wa shetani. Paulo na matendo yake yote Mungu alikuwa anamtumia anafanya, kuna kitu kilikuwa inamsumbua. Paulo anasema mara tatu nilienda kwa Mungu namulilia. Mungu anamwambia namna gani? Neema yangu yatosha. Mungu atakuinua, utatenda miujiza, unafanya mikono hivi watu wanapona, lakini atakuwekea kitu kinakutofautisha wewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakupea nguvu zote za kuponya, atakupea nguvu zote za kunena na linatendeka, lakini atakuachia mwiba ambao unakutofautisha wewe na Mungu. Hata Yakobo aliachiwa kitu. Alileso na Mungu mpaka alikuwa anatembea hivi ili ajue kwamba mimi na Mungu ni mtu different, ni mtu different.
Different.
Akikumbuka Mungu anakumbuka mguu, si kuwa anatembea hivi. Because Biblia inasema aliteguka. Yaani sijui malaika alimugusa.
Alimtegua.
Paulo na yeye akapewa mwiba. Mwiba ilimsumbua.
So there is something in your life ambayo unaombea sana iwezi ikatoka. Hebu nenda ulize Mungu, is this thing ile Paulo aliongea ndio niache kuomba, niendelee nayo mpaka nifike mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini unapoomba Mungu, Mungu atakwambia. Maana alimwambia Paulo, neema yangu yatosha. Paulo akajua kuisha. Neema yato. Na Mungu wakati anakwambia neema yatosha, most probably hiyo kitu hawezi akakitoa. Utasumbuana nayo hivyo, lakini ufike mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Seek God in prayer all through this kind of prayers before making crucial decisions. Is there any decision you want to make in your life? Itafute kwa kesha, itafute kwa kuomba na kufunga, itafute kwa morning devotion, itafute kwa evening. Bwana Yesu asifiwe. Itafute kwa maombi ya faragha, itafute kwa Mungu. And God will tell you. Bwana Yesu asifiwe. Sasa si shida tuko nayo sisi wa Kristo, tukienda tukitafuta Mungu, Mungu ananena hili, tunaanza kusema hiyo haikutoka kwa Mungu, because you expect good only from God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka Ayubu aliambia mke wake namna gani? Wakati mke wake anamwambia kwamba si umtusi huyu Mungu na ufe. Hiyo unaongea kama mwanamke mpumbavu. Haleluya.
Amen.
Yache mabaya, yache mazuri. Mungu anakosa, anabaki kuitwa nani?
Mungu.
Anabaki kuitwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So haya maombi yote for now, kila mtu anajua ni gani yale ametimisha, ni gani yale ametimisha. Tulianzia morning devotion. Bwana Yesu asifiwe. Evening, solitary prayers, prayer and fasting, and finally the kesha. You know where you are. Kama uko na ile moja ingine nenda uitafute. Kama uko na tatu, enda utafute mbili. Kama uko na mbili, enda utafute tatu. Kama uko na tatu, enda utafute mbili. Kama uko na nne, nenda utafute moja. Kama uko na tano, nenda utafute maombi mengine ya Yesu. Hii si ya mwisho. Hii ni mimi nimepewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma yote utapata mengine mengi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ile ambayo tumeanzia huko kwa mlima ya Mizeituni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tumepata kitu. Naomba tusimame katika jina la Yesu Kristo. Tumemaliza.